William Ruto, William, tena hawa waungwana wameanza kukudanganya eti you arrest Rigathi Gachagua. Wameanza tena kukuingiza box. By now nilikuambia kuna watu wanafaa wawe wamefungwa kabisa. Walikudanganya ukaimpeach Gachagua. Umeona the consequences. Wakasema Gachagua ataisha within one week, atasahaulika. Leo hii ndio wanasema eti Gachagua anawahangaisha. Gachagua ameleta shida kwa taifa. So you are thinking again to go and arrest Gachagua. Who is this advising you? Huyu ndiye Sudi nimesikia kwa public akitangaza, akichallenge Kipchumba Murkomen to arrest Rigathi Gachagua. Murkomen, Murkomen, let me tell you this for free. For free. Maybe you don't understand the politics of the land. Hiyo position uko nayo, hiyo yenye William Ruto ako nayo, it is courtesy of people, courtesy of voters, because people voted William Ruto, Ruto appointed you to that position. Huyu Gachagua unasema ako na watu, nyinyi ndio mnamuona eti ni mkabila. Watu wao wanamuona is their right leader. You dare arrest him, the consequence itakuwa mbaya kuliko ya impeachment. Mtu asikudanganye Ruto uende hiyo line. Hiyo nitakushauri for the first time, nitatumia jina ni kushauri. Ukiguza Gachagua, mimi nasikiza watu hapa nje. Gachagua may be wrong at some degree, but sababu aliingia kwa watu akabeba ile shida watu wanaonanga kwa hii serikali yako, akaiona. Badala watu wengi waongea venye Gachagua anaongea, wanasema Gachagua anaongea kwa niaba yetu. Many people. I think you need to learn also this from the late Prime Minister Raila Odinga. Sababu baba trust yake ilikuwa kwa wananchi, security yake kubwa ilikuwa kwa wananchi. That's why ungeguza baba. Ninajua hata wakati kulikuwa na maandamano mlijaribu kung'ang'ana, huyo huyo Kindiki alijaribu kung'ang'ana waone kama venye watadili na baba, ikashindikana. Murkomen, nitakwambia hapa leo hii, Gachagua si mtu unaamuka upayuke uanze kupiga hesabu venye utampanga. Don't touch Gachagua. Wakakudanganya, enda Mount Kenya, peana pesa. Wale Wakikuyu wanapenda pesa, ukiwapatia pesa wataacha mambo ya Gachagua waconcentrate kwa mambo ya William Ruto. Ikashindikana. Mkatoka huko, appoint Kikuyus in serious positions. You brought in Lee Kinyanjui, you brought in Mutahi Kagwe, you brought in Kabogo na wengine. Umejaribu kama hiyo damage ingeisha, wakakudanganya ikashindikana. Juzi wamekudanganya story ya Ol Kalou. Wakakwambia Ol Kalou Gachagua hatakuwa na say, tutaenda venye tulifanya pale mbele. Wakafika huko Ol Kalou, in fact ika turn upside down. Negative. Almost 98% against your candidate. Ukaanguka. Leo hii wameanza kukudanganya arrest Gachagua. Ruto, hata kama sielewi siasa, anybody advising you like that is misleading you. Wewe Murkomen, usiingie kwa trap ya huyo ndugu yako Sudi. Sudi hajahitimu kimasomo vizuri. Eti ndiye amekuja kukuadvise hapa. Unajua yeye kwa level yake anaona chenye anasema is right. Ni sababu ya education deficiency. Education deficit. Ndio sababu anaongea hiyo na anaona ako sawa. Wasomi wakimsikiza, professionals wakimsikiza, they really get scared. Sudi, acha nikwambie, kwa hii clip unaweza connect ukiambia boss yako na wewe ujiambie hapo. And Kenyans, you share this clip iwafikie. Sudi, acha nikwambie. Usifikirie chenye unaongea eti unasaidia. Wewe ndio unataka kuleta nini violence ama chaos in the country tukielekea uchaguzi. Such sentiments hazitakikani wakati kama wewe eti arrest Gachagua. You are going to create tension in the country. So avoid that. Focus that you have lost kwa ground. Focus jinsi ya kutafuta kura kwa wananchi.
Kama Gachagua means zero, mbona mnamuongelelea? And I'm speaking the capacity of a chief campaigner wa United Opposition, lakini campaigner mkuu wa Dr. Fred Matiang'i. So don't dare touch Gachagua. That is a wrong footage. That's a wrong direction. Don't even think about it because it will burn the car. Let me tell you, there are people who feel that wako na monopoly ya maandamano ama wao ndio kusema ama nini. Acha niwaambie kitu hapa. Kikuyus have unity. They are united. And when they mean action, me I know what I'm speaking about. Tuma watu wako wafanye research kwa ground. So hii kuropokwa ya kienyeji mna mislead Ruto akiangalia, hata as you are taking advantage because of his desperation, we nimewaambia Kenyans, share this clip. Next episode and Ruchi.